Tuna represent vijana.
Mchekeshaji Eric Omondi amekamatwa akiongoza maandamano nje ya bunge. Eric Omondi ni mchekeshaji maarufu nchini Kenya ambaye amekamatwa kwa kuongoza kundi la vijana katika maandamano ambapo walitaka serikali kushusha gharama za maisha. Vijana waliovalia kaptura nyeusi na vifua wazi walikuwa wamesababisha biashara katika maeneo ya bunge kusimama na taharuki kubwa jijini Nairobi nchini Kenya. Polisi walikuwa wamewaamuru waandamanaji hao kutawanyika, lakini walipuuza na kuwalazimisha polisi kutumia mabomu ya machozi. Eric Omondi alikamatwa katika ghasia zilizofuata ambapo polisi wanadaiwa kumpeleka kusikojulikana. Vijana hao walikuwa wamebeba mabango yaliyoandikwa gharama kubwa ya maisha, gharama kubwa ya umeme, stima juu, ushuru juu, miongoni mwa machapisho mengine. Hii si mara ya kwanza kwa Eric Omondi kuongoza maandamano katika maeneo ya bunge. Februari mwaka 2022, Eric Omondi alijifunga kwa minyororo nje ya majengo ya bunge akiwa na bango kubwa lililoandikwa cheza asilimia 75, akimaanisha mziki wa Kenya inabidi upigwe zaidi kuliko nyimbo zingine ambazo zinatoka nje ya Kenya. Kisha Eric Omondi alitafuta usikivu wa bunge kujadili jinsi muziki wa nchini Kenya unavyopata angalau asilimia 75 ya uchezaji wa hewani nchini humo. Alisema atakuwa kwenye mgomo wa kula na atakaa hapo hadi wabunge wajadili suala hilo. Kwa hiyo imekuwa hivyo. Pia nimejaribu kupitia komenti za watu wengi kwenye pages mbalimbali ambapo videos zimesambaa zikimuonyesha Eric Omondi akikamatwa na polisi. Wengi wanaonekana kumsupport kwa sababu ni kweli pande hizo, yani Kenya, gharama za maisha zimepanda kweli. Na of course huenda ikawa sio Kenya tu, na hata mataifa mengine masuala kama hayo ya wananchi kudai gharama za maisha zimepanda yapo sana. Kwa hiyo Eric Omondi yeye pamoja na hao vijana ambao walikuwa nao, na of course washikaji walikuwa wamejajaa sana. Eric Omondi sijui kawatoa wapi, lakini ndio hivyo, watu wengi wameonekana kumsupport kwamba yuko sawa, gharama za maisha pande hizo zipo juu sana. Kwa hiyo kuna video ambazo ziko hapa na kuwekea uzitazame uone nini ambacho kilitokea na baadaye taharuki ikatokea kati yao na kupelekea hadi polisi kuwakamata.
Chakula. Kuna unga. Kuna sukari. Kuna chumvi, kuna mafuta. Tunataka Wetangula kuje, si ndio? Tunataka nani? Tunataka nani? Yeye ndio ameongeza tax. Yeye ndio ameongeza tax. Akuja tuambie. Tuna represent vijana 45 million wenye hawajakula, watoto hawajaenda shule, wamefungiwa nyumba, wako na njaa. Na wote wanaongeza tax, lakini ya salary hawaongezi. Gari ikipita tunapoteza sauti, hatuna pesa, hatuna nguvu, hatujakula, tumefungiwa nyumba, watoto hawajasoma, lakini tufunga barabara, polisi ananiongelesha. Wetangula akuje. Wetangula akuje. Hapana, tufungie barabara, tukifunga ndio wananiongelesha pamoja. Na mimi niko na heshima. Mimi niko na heshima. Amu sasa mnaniongelesha, lakini gari zikipita mnatuangalia na hii jua. Tusifungue barabara. Wasee msitoke kwa barabara. Msitoke kwa barabara. Tunataka Weta. Tunataka Weta. Tunataka Weta. Ita Wetangula. Hapana, ita Wetangula. Akuje aniingize ndani uende zangu waende. I respect you, sir. But you didn't talk to me.
Songa nyuma, songeni nyuma.
Oh.
Poa sana.
No, government is infringing on everybody's right. Tusiongee juu ya wewe msifungue barabara tafadhali. Mheshimiwa, tukiongea juu ya kuinfringe rights, tusianze hiyo topic. Government imeinfringe kwa rights ya watoto wadogo waende shule. This is a very small thing. The other roads they can follow. This is a very small road. You can divert traffic, but you cannot divert school fees. You cannot divert unga. You cannot divert the livelihoods of Kenyans. You cannot divert fuel, but traffic you can divert. Wewe msitoke hapo. Alafu tukifungua tutasaidika aje? Hatusikizwi. Sasa unasikiza kitu tunafunga.
Tutaongea na wenzangu na atakuja.
Ha? Iko tushapeana. Iko na hatua ya 75%. Hawasikiangi hawa wanasiasa. Hawasikiangi hawa.
Wewe msitoke hapo mpaka Wetangula kuje. Hawasikiangi? Siku moja tu mtupatie leo peke yake. Nikifungua hata nisikia, tukiangi kila siku. Nikifungua Wetangula atakuja hapa nje. Anamjua. Ni mtu namheshimu.
Eriko, sasa umekuja hivi hakuna hata document.
Tukuna document nishapeana, simekuja uliona.
Ushapeana?
Wana discuss tu pesa zao.
No, document umeleta?
Nilileta, wamenyamaza zile siku tulikuwa na wewe.
Leo.
Nikaleta hapa, nikakuja mpaka na nyumba, nikakuja mpaka pale nikashikwa, nikakuja mpaka hapa nikaimba. Lakini tukienda wana discuss mambo yao.
Hii miaka 8 bwana ni leo.
Si ndio hiyo wamekataa kupitisha na wanaongeza tax.
Ah, usichoke unaleta tu document tu.
Nimeleta. Nimeleta. Wewe msifungue, wewe wasema zee. Msifungue hapo.
Na pale bana.
Unajua nifunga barabara ni watoke hapo. Jisi tumeimba hapa sauti imepotea.
Unajua heshima ni kitu ya maana sana Eriko.
Ndugu yangu, unajua niko na heshima. Hata sasa unajua heshima niko nayo.
Heshima. Na tunaendelea na kurisisha.
Hata wewe kama polisi unafanya kazi yako. Mimi kama kijana nataka hawa watu wasikie.
Lakini sasa unanifungia kwa barabara.
Nisipofunga hawatasikia.
Si watasikia.
Maisha inaendelea nao wanaumia, wana venye amesweat.
Umesikia?
Tuitie mtu, tuitie deputy speaker.
Wewe mshahara karibu kuingia.
Tuitie senator. Tuitie senator.
Hata seneta mmoja aongeleshe.
Moja tu. Moja tu.
Seneta tu mmoja aongeleshe.
Moja tu.
Polite demonstration whereby we have to be heard.
Fungua,
Polite demonstration. We have to be heard. Yes.
Sasa
Kuje mmoja tu kwani.
Atakuja. Nafunga tu barabara. Unajua kufungua barabara sawa.
tunakuja vita sisi. Hapana, hatakuja, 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 hatakuja.
Waezi kuja. Watakuja.
Traffic pia amemfungia.
Fungua tu barabara.
Ai, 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 mpaka traffic akarudi. We, hii ni fire.
Hapo hapo, usikaribia sana. Hapo hapo. Twende station sisi direct. Tupate hapo nje.
Utafanya nini iwapo umeamka asubuhi, unanyoosha nguo zako za kazi na ghafla unapata hitilafu ya umeme au dharura ya mgonjwa akihitaji msaada wa haraka sana kutoka kwa daktari? Vipi kuhusu elimu, masomo ya ziada ya mtoto wako au ile haraka ulionayo ukiwahi dili la pesa nyingi bila tumaini la usafiri wa haraka na salama? Unaweza kuwa na kila kitu kwenye vidole vyako wakati wowote, kwa kuwa huduma zote zimerahisishwa na Chapride. Unahitaji simu tu.
Unahitaji simu tu.
Chapride imeleta mapinduzi ya kidigitali nchini kwa kuwezesha huduma nyingi zinazotoa chochote unachoweza kufikiria.
Chini.
Pakua app ya Chapride kupitia Google Play kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS.
Store.
Kwa kuandika neno Chapride, pakua, jisajili na upate chochote kupitia vidole vyako. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.
Huduma